Praise the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati mwingine hapa tumefika ili tumsifu, tumtukuze na tumwimbie Mwenyezi Mungu. Ningetaka tumwimbie Mwenyezi Mungu ili kwa dakika chache mchungaji Mureithi atupee neno la Mungu, alafu tusikie vile Mungu anataka kusema. Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu.
Baba, ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo lipi lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba?
Hilo ni jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba.
Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba. Na jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba.
Hakuna.
Wacheni sasa tusikie neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Mureithi.
Amen. Pastor Mwangi, tusomee kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 na 14, mchungaji.
Wacha tusome. Moses akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Wamisri mnawaona leo hamtawaona tena. 14. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu.
Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu linatuongelesha kuhusu wakati wana wa Israeli walifika katika bahari kuu.
Amen.
Na wakati walifika mahali pale, waliona jeshi la Misri limewafuata. Na basi wakafikia wakati wakaogopa sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu walijua kwamba Firauni venye amewafuata hajawafuata kwa mazuri. Na mpaka wakasemeshana na Musa wakamuuliza, mbona basi hukutuacha tukafie kule Misri?
Mhm. Mhm. Mhm.
No one, Musa naye akawajibu akawaambia, msiogope, simameni wima, manake siku ya leo Mwenyezi Mungu atawapigania.
Hallelujah. Amen.
Nataka kusema nini?
Amen. Amen.
Kulingana na janga lililoko katika nchi yetu na dunia mzima ambalo linajiita corona, nataka kuwahimiza ya kwamba msije mkaogopa, kusiwe na jambo lote litakalowaogofya.
Mhm. Mhm. Amen. Amen.
Mnachotakiwa nyinyi ni kusimama wima, muone venye Mungu atawapigania.
Amen.
Jambo hili litakuja na litaisha.
Amen.
Lazima Mungu atatengeneza njia mahali panaonekana ni kama hapana njia, sababu yeye ni Mungu na huishi.
Amen. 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 Amen.
Aliwapigania wana wa Israeli akawamalizia wale maadui wote katika bahari. Kwa hivyo shida ambayo unaiona ya corona, nataka kukuambia very soon tunaweza ona hata watu wakitangazwa katika nchi zile kuukuu wakisemekana kwamba wameaga watu maelfu, lakini nataka nikwambie jambo moja siku ya leo msikilizaji, ya kwamba ukisimama wima katika Mungu lazima utashindaniwa na Mungu.
Amen. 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 Mhm. Amen. Amen. Amen.
Barikiweni sana.
Haleluya. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki. Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mwenyezi Mungu.
La kumshinda Mungu Baba, sure.
Hata korona sio ngumu imshinde Mwenyezi Mungu.
Si ngumu, Mungu anaweza iponya.
Haleluya. Mungu atende mema na makuu.
Amen.
Wacheni tuombe naye Mungu atende mema.
Amen.
Jehova Jire, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante sababu ya wema na utukufu wako.
Asante Bwana.
Asante sababu ya nchi ya Kenya na nchi zingine zozote mpaka Gulf zote, Mungu twaziachilia mikononi mwako.
Asante Mungu. Oh yes.
Twajiachilia kwako sababu tunakujua wewe kama Mungu wetu ambaye hutenda mema na makuu.
Ndio Bwana.
Washirika wote wote katika dunia nzima twaachilia mikononi mwako, wewe utende mema na makuu.
Ndio Mungu.
Jina lako nalo liwe la kuinuliwa na kutukuzwa, kiongozi wa maajabu.
Ndio Bwana.
Wewe muumba wa mbingu na nchi, mwenye kuneemesha neema dogo dogo na kubwa kubwa, Baba, wewe ndiye ambaye tunainua na tunatukuza, sababu wewe ni mwema na ni mkuu. Yeyote ambaye atasikiza hili neno, mtendee mema Jehova Jire. Kusiwe na jambo gumu ambalo litakushinda Mwenyezi Mungu, na hakuna kamwe Jehova Jire, na sisi tutakuwa washindi katika jina na damu ya Yesu twaomba na tumeamini.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi mazuri, asifiwe na atukuzwe. Asante sana, Mungu awabariki na wapende sana.